Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
But nah.
US wana nini about overstaying, but tukibonga about overstaying, kuna sa foreigner ali overstay welcome yake hapa, sijui kama alienda akapata mwanaisha.
Yeah, oh, ni Mombasa. Kama ni Mombasa lazima alipata mwanaisha fulani.
So kuna raya fulani tu vile nilikuwa nimesema hapo awali, we talk about boys on the dock. That ni the day of reckoning, eh? Moment of truth. So kuna raya fulani hapo ili grab attention from netizens, eh? But it's the way yako anakataa mashtaka, but ile place anapelekwa alikuwaga na some few questions about it. This is what he said, eh?
Or yeah, I was not able to get out of the country on time.
So those are some of the things.
And that visa, it expired by one day.
Listen, listen to me. So those are some of the things that you would be saying in order to defend yourself. So I'm giving you a date for pretrial. Pretrial is when the state counsel will give you the statements that they have, the documents that they have, so that you can prepare for the hearing. So you will come back on the 8th of June for purposes of that. Given that you have no fixed place of abode, then bond terms at this stage will not be appropriate. So you will stay in custody until that time. Of course, state counsel, the place you're going now, you will be fed.
They have not been feeding me.
You will be fed.
What type of food?
You'll find out.
So you're saying that I should not have any water. I should be locked in the basement.
There is water, there is food.
I should be given ugali and somebody pushes a box of cabbage somewhere, and you're saying all of that should happen?
8th of June, 8th of June, 8th of June, 8th of June.
No, I don't think so. I need food.
So
Naitoka American exceptionalism.
hii raia inaitwa Hodgkinson Enoch.
Hey.
Hizi majina zenye zinaishaga na son, NL Good Johnson, na Son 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 wa Europe wanakuanga ni wa Iceland.
Mm. Erickson. Mm.
Na I understand his frustration because hii raia iko imesema, am I going to be given food? Because the place I was, I think alikuwaga kwa cell. And there's someone, kuna raia fulani ilikuwa imepiga nini, imechukua video akiwa kwa cell ya Kenya.
Mm. Mm.
Like is these police cells. Alikuwa anasema hapa ndipo huwa nasimama, pale ndipo mi nalala.
Mm.
There's nothing, there's no bed, there's no anything. Yani you just unajisukuma tu kwa kona.
Mm.
Na pale ndipo tunaenda kwa choo. Na kata ile bucket ya mjengo. Unajua yenye kuwaga na masimiti na paint.
Mm.
So of course I understand akisema there was no food before. Nani ulikuletea food kwa cell wenye washailala? Mimi sijailala kwa cell.
This is knock on wood.
Kuna vijana, kuna wengine hutolewa ndo wanakuja na food, ndo wanachukua food wanaleta. Mm.
Like you pay ama it's offered to.
Ah, unapatiwa ukiwa cell, unapewa, ununui.
Oh, uliletewa nini wewe?
Yeah? Mi yangu ina come from nje, outside.
Yeah.
Mi nasaletewa, either unaweza letewa na mtu, kama una mtu anakuletea ndo blunder, unakula hiyo ya stenje ya cell, but mtu from nje anaweza kuletea food.
Yes, sir.
Yeah.
Oh, so okay. So I understand maybe this guy didn't know. Ama unajua sasa walamu wakishikwa, they ile justice, the justice system, yeah, like ama correctional facility, police stations, they are different.
Wamezoea yao, eh.
You're being brought a burger and he was expecting maybe KFC, but maybe hata wale walikuwa na party nao madem, they were with other Hodgkinsons. Hakuwa rada yake.
Yeah.
But sasa his worry is, kama huko kwa na dishi na sasa hivi mnaniambia mnanipeleka to another facility, am I going to be guaranteed water, at least water
No, but let's okay. So yeah, but let's take it one step at a time.
or food?
What's his crime?
His crime, he overstayed. He overstayed his stay in Kenya.
Yeah.
Sindio?
Then those are the consequences.
So, of course, yes, uki overstay, but I think because of issues here and there, by the time sasa hearing yake inaanza, lazima hangeachiliwa back. So lazima ange spend more days. So yeye alikuwa anauliza, Atapewa tu ugali, the normal ugali and cabbage.
Yeah, that's what niggas is eating here.
The normal ugali and cabbage.
Yeah.
But I think judge angemuita kando mwambie it might be worse. It might be the meal.
Ay, ay, ay.
Hey, right, so like you're worried about that.
Yeah.
Sisi worry about me. Ukishikwa Kenya una worry about food.
Food.
You worry about being food.
Nah, food is the last. Yeah.
Yeah, uko like please.
That's the last thing on your mind.
Yeah.
And siko ubaya, like, okay, so umeniambia hizo ma Hutchinson, maybe he's from a different.
Yeah. Ukisikia son, huo ni wa Iceland. Ukiangalia tu crime Iceland.
No, but ukisikia accent yake anaweza kuwa ni msee ndio ni origin ni huko, but maybe because he's not speaking like one of the, you know, they have a way wakiongea unajua tu hawa ni Odegaard, huyu ni anaitwa nani, Haaland.
Good Johnson. Ametoka tu one of those Scandinavian.
But anaweza kuwa tu na hiyo jina ndio, but ana identify as maybe wali migrate akiwa mdogo, because he's speaking like he's ako na hiyo inaitwaje, ako na hiyo I'm an American. You understand that?
No, anaongea amezoea rights.
Yeah, amezoea rights. Yeah.
Yeah, working for him.
Because other countries, as much as wao wako na rights, they don't say it that way. This guy is even saying that you're going to take me to a place where I don't think so. Like, bitch, what do you mean you don't think so? If there's a crime, yeah.
Yeah.
So, si kwa ubaya. The same way people get treated when they get caught doing some shit they're not supposed to do.
But mi namtetea.
Those are the...
Easy, like unaona Denmark, Iceland, Sweden, Norway, Holland. Holland hata kuna time ilikuwa inasema, kama hakuna
Yeah, nakumbuka kukuwa na yeah.
imelack prisoner. Yeah, unless
My only issue is like, yes, but what happens when one of us does the same thing in those countries? You understand? What happens?
No, I'm not, you're not treated, subjected to cruelty yenye utanini hapa.
This is no cruelty. This is how it is here.
No, lacking food. Robo shai, I'm naleta hii story, naleta hii story.
But that's how it is. But that's how it is. Eh?
Zach, naleta hii story because kuna msee ashaifungua Denmark.
Because ungeniambia ati hapa hivi wase wetu wanatreatiwa different.
Yeah.
Robo, ushaikula chakula ya jela ya Denmark?
No, yeah, but huyu jamaa kitu ana complain, eh? Anajua anafaa jue that's the standard.
Yeah, hiyo ndio standard.
Yeah.
Hiyo ndo standard.
Yes, you're supposed to be charged. Na nasema Zach na kuget, but nasema the way you are charged ukiwa nini Denmark na nini. Of course, hautakuwa harassed. Na maybe even the holding facilities, eh? They're not, they have, So
But that's what they have. Yeah. So we don't have that. So you want us to create one for him? Ama, what do you want? Like what?
no, mi si create, mi nasema like anafaa tu aambiwe tu, can be worse.
Huyu jamaa alikuwa cell, yuko shocked.
So yeah.
Wachende.
Yeah.
Anapelekwa remand kwanza. Iri
Now,
Me, I want him to survive
hata iri,
same here. Like I wouldn't wish anyone jail.
because that's not a big crime.
Yeah, it's not a big crime. But I'm just like, ili iwe funzo kwa wengine pia. I think we need to stop this thing of where like we're Africans, when we go to those countries, we're the only ones who's seen as if tuki overstay by one day, we've done the biggest crime in the world. But wao wakikuja hapa saa zingine hata wananga visa. Most of these niggas don't even have visas when they get here. They get the visas at the entry point. Where have you... Come on, man. Don't... Kuna zingine ndio naweza kukuonea huruma, but kuna zingine pia the way the system works inanifanya nifikirie like, why do you feel like you're more of a human than I am?
So Robo,
Like, hakuna mali naweza enda Europe nipate visa at the entry point.
Umechizi.
Hakuna.
Kuna
These niggas just wake up like, oh shit, I have money.
kitu Robo alikuwa ananiambia back in the days, tukibonga about this, travel restrictions that many countries have, like easy, like the G8s.
Yeah. Yeah.
Kwa niambia it is easier for you to die than to get a work visa.
An American.
No. Schengen.
Schengen.
Of which ukiangalia From the side of the equator yenye tuko, it's easier for you to actually kuuma pamba than actually trying to get into those areas. But Robo ashaenda Denmark na stay welcome.
Hata nasema ubuda yanalia na ametoka karao. Mali anaenda sasa ndo mbaya.
Ndio mbaya.
Unajua kuna police cell, kuna remand na kuna sasa prison. Remand ni balance. Sasa zile bado kesi yako inaendelea. Remand wa ni blunder.
So there's an open letter to Hutchinson in Enoch.
Ili ufungwe. Akaerada. Huko, 'cause as we speak, maybe yuko inda. Inda, unajua ukienda mali ushafungwa we kuisha, you are a prisoner. Ukiwa remand uko neither here nor there. Haujafindiwa guilty and still you are not innocent. So we umebalance hapo. So boy wetu yeye kitu ali experience huko anashindwa gai, hii chakula watu wamekuwa wakipatiwa hapa ndo mnaenda kupatiwa.
Na hiyo sasa ndio poa.
Hutchinson ni it's the same meal. Kwanza you are lucky.
Unapata meal.
Sasa ni saa ngapi? Sasa hata najua shapiga shower.
Shower. Na hapana, saini washadishi.
Na
Apatane na ndrendende wa huko. Unaona ndrendende huko mchanue.
And then here's the thing. Like maybe I might be wrong, but I don't think kuna mse ame overstay visa yake na akapatikana kwa airport kwamba ame overstay visa alafu akamshikia hapo. Something must have triggered him being arrested. The fact that he's white, knowing how our systems work, something must have triggered him being arrested for overstaying his visa by 2 days. Either alikata kulipa bill mahali, alichapa mtu, amekosea mtu vibaya, kuna kitu haiwezi kukua tu ni hiyo story ya visa peke yake. So there's a backstory that we are not being told, because kuna wase wako hapa Kenya wengi hawana hata hizo visa unasema.
Most of them are on tourist visas, naona work permit.
Exactly. Naona work permit. And they are doing their business as usual. So for him to be caught, there has to be a backstory that we're not being told. Either kuna dem fulani alikosea mahali, hizi story tu za takeaway, alipika takeaway akakata kulipa.
Ilikuwa anonymous tip after alipromise ana just the tip.
Exactly. Exactly. So, and I, like I'm saying, I could be wrong, and if I'm wrong, poleni, but there has to be a backstory. Sidhani eti huu msee tu ni mlami fulani mahali alikaa 2 more days alafu akafika kwa airport akaambiwa, "Hey, ume overstay, kuja hapa."
Yeah.
Na there has to be something.
Huo mlami nikushua alikuwa na au mademu wajanja. Au mademu wajanja wa manyang'anya wanajuaga na mamkarao.
Manyang'anya.
So dem akampigisha tu ma deliberate delays, jamaa kutaka kuenda na guzwana. No, no worries, this is Kenya. Anaguzua mahali anatia na baki. Then huyo huyo dem ndo kadungia karao akamwambia ndio ule.
Ndio huyo.
And visa yake atisha expire. Makarao akakamkuchukua do kwake. Jamaa akakwara.
Akakataa. Akakwa.
Unamsikia vile anarasha na mdomo.
Yeah.
Akara, no, I'm not paying. I'm not giving anything.
I'm not paying, yeah.
I'm not okay. Wakale nini akakwara, makarao akampeleka mbele.
Bas, wakamwambia, yeah.
Ndio sasa wameenda mali yuko.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wase wako US, najua na wase wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wase wako Europe na pia nibonge na wase wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi na tumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
But we sympathize.
But mi ningesema, mi ningekuwa Enoch ningesema, Yona, once I went black.
I didn't want to go back.
Ai, ai, ai.
I didn't want to go back.
But kuna story najaribu hapa hivi kuitoa hapa Zack. But
Unaona huyu jamaa, yeye pengine anakompea, alikuwa nafikiria jela zetu ni kaa za huko kwao. Brother, ukina jela majuu, kuna mali country zile unaenda jela, useme, "Guys, what do I need to do to stay here?" Ndo ubaki hapo.
To serve life.
Unaona kama Denmark. Denmark, bro, jela ni two bedroom house.
Affordable house.
Affordable. Kama uko na wife na watoi, unapewa two bedroom. Kama uko peke yako unaweza pewa one bedroom, uchukue kale kanini. Hii
So familia yako ina serve time na wewe?
Hapana.
Wakikuja.
Famili yako anaweza come weekend kukuvisit.
Oh, okay.
Wanakam weekend, wanacheza na wewe. Kuna so wanaangalia mtoi wako yuko age gani. Whatever the age, kuna vitu zake za kucheza. Wanataka kureplicate nyumba kwa jela. Huko si huko zao ni za ku Rehabilitate mtu.
Rehabilitate.
So wanakupatia all the comfort. And ukitoka nje life yako inaendelea. Kuna mpaka compound mali mtakaa nje mcheze, mchomwe na jua with your family. TV, nini, kila kitu iko, lap, everything.
Wi-Fi.
Anything ile uko nao kwa nyumba utaipata pale. Problem tu ni wewe mwenyewe as a prisoner huwezi toka. But in certain cases na in many cases kuna mali unaweza enda usign time out. Una sign, wewe unaenda. Hawatakufuata.
Kuna beshti yetu unaitwa Self-Made, Anaambiwa tu kwa raundi alikuwa naona raya fulani walikuwa naye wanakata maji na yeye amesema, "Gidhaa imefika, nafaa kurudi Zangaro, nafaa kurudi Mneti."
Then siku moja unarudi.
Yaani, as in alikuwa amekaa mtu maybe 1824 ya huko ama Nyashinski.
Very true.
Alafu amerudi huko ndani. Yeah.
Very true. Huko hata nini, tembea prison moja huko tulimekiwa meals, lunch.
Kia robo, ngoja.
Yeah.
Yes, that's my nini, vile nilikuwa na share hii story na Robo aliniambia hata food ya prison ya Denmark si mbaya. So ulishikiwa nini?
Si unajua tu jamaa, mambo tu ya barabara tu tu mbili tatu tu. Ni child upkeep.
Once you go white, eh?
Yeah, once you go white, unajua huko huwezi fanya blunder unafanya huku. So huko unachajiwa na bigamy. How come you have two wives here? Hey, come here, unatiwa mbaroni.
So uli serve some time.
So how was your food?
Just a few. Unajua mimi ukiingia, I have friends. Unaingia huko kidogo, phone calls umekiwa, toa yeye. But food huko ni true, brother. Then food, hata huku prisoners ndo pika. Huko pia ni prisoners wanapika. But the level of comfort na freedom wako nayo, it's on another level. Wanapika food almost ile utakula nje. So wako na ka timetable ya food, leo wanakula nini hivo, nani anapika, si ati mtu mmoja. Leo huyu anapika, na kama hutaki kupika hapo, unajipikia kwa room yako. Yeah, unajipikia kwa room yako. Wako na cutlery, kila kitu. So you can either do there ama ufanye kivyako mahali umetingwa. It's so ni different. But pia usahau huko pia ile society it's so different than yetu. Hata ukifikiria mtu ati atatoka asirudi, hakuna. Unamwona tu yeye anafaa rudi saa 10, saa 10 unaona amedropiwa na wife, ameingia. Ukienda mahali ka Belgium, Belgium ndo kuna time wako na watu kwa jela, mpaka watu wa Holland, Holland because of Amsterdam, wakarent jela za Belgium. Kuna country kaa Norway. Norway, in fact ukienda hizo nchi utapata watu wamefungwa, they are more of wanaitwa immigrants na non watu wako country than wa hiyo nchi. Na ukisema wanaonewa, si wote. Majority waga watu wameshindwa kuassimilate huko, umeshindwa kufollow rules za huko. So inabidi unatingwa ndani. Kuna ni Norway mali manyumba zimejengwa jenguko kwa mlima. Wewe unaendaga unaishi kwa nyumba peke yako.
Nyumba hizo nyumba ni kuna zingine niliona rule ni usiingie na viatu. So unaacha, they are very clean. Kuna mtu tokea tu once in a while kuangalia vile unaishi. Lazima zikuwe neat nini. Watu ni nyumba basically imejengwa mahali alone. We unaambuka kae huko. Siku ile umeboeka unataka kuingia tao, unaambia na leo unaingia tao. Unapiga shughuli yako tao, then unarudi.
No.
The idea for them is not to lock you up. The idea for them is to lock your mind up. Physically you have all the freedom na kila kitu unataka, but mind yako ndio ilokiwe ndio reform. Unaona, so aonaangalia how best somebody can be a human being hata kama amecommit atrocities.
And also to
Yeah.
yeah, because pia kuna hiyo element ya kukua isolate from people you might harm.
People. Yeah.
Like basically if you did something to go to jail, that means you might do it to, you understand, other people.
Yeah.
So for you to reform, utapelekwa place uisolatiwe, so usikuwe na contact na them, but they are not punishing you.
Yeah.
Hapa huwaga ni punishment, hapa huwaga ni eh.
But huko pia kuna levels za crime, eh? Ni vile ukienda wapata hakuna hizo. Kuna country gani? Ilikuwa ni Norway. Ilikuwa ni when? Sijui ni 2020 ama 2021. Ndo karao alitoa ndenga ka fire for the first time in 10 years. Walikuwa hakuna karao cha draw gani yake. So countries zingine huko they are so peaceful, hazinaga issue.
Hazina issues, eh.
Na by the time issue inafanyika ukipata, unapata ni foreigner, mtu ameimmigrate huko kama second generation, au ndo anaenda kuchafu huko.
Yeah.
But ukienda US, it's a total different story.
Yeah, huko si it's a prison industrial complex.
The US is a business.
Na huko ukienda ya US, my friend, you are going, lazima ujibadilishe we mwenyewe. You become something else so that uweze survive ndani hizo.
You join the brotherhood.
If you don't, you will not survive. Za US ni, alafu South America, huko ni oh.
Yeah, hizo sasa.
So, what's on, Joe? Just enjoy your hospitality.
Atapatana na ndrendrende wa huko, amchoteka kitu, ataspend within 2-3 weeks, atakwenda na kula hiyo chakula ka kitu ingine.
Yeah. Yeah.
Although kuna wengine ushindwa kabisa.
Kuna tukimalizia, kuna story fulani ilikuwa nimeshare na Rupo. Rupo, unajua it doesn't feel feeling is satisfied if you don't talk about no man is safe.
Wanasema Mwafu is not safe in China. Mpaka itwe Muchina.
Mpaka itwe Mchina.